Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel hii ya Jeshi la Mtu Mmoja. Leo tarehe 13 ndio ile siku Marekani kupitia Donald Trump aliamuru wanamaji, jeshi la wanamaji ya Marekani waithibiti na waiblock na waizuie na waifunge mfereji wa Hormuz kule Ghuba la Uajemi. Leo tarehe 13 ndio ile makataa, au si makataa, ni ile amri ameitoa Donald Trump ya kwamba wanajeshi wa Marekani wataithibiti, wanajeshi wa Marekani wataithibiti na kufunga hiyo bahari ya Hormuz ama mfereji wa Hormuz ama mpito wa Hormuz, kwa Kiingereza Strait of Hormuz. Hii ni kwa sababu Marekani inasema hakuna meli itaingia wala kutoka katika mpito hiyo. Na Marekani imeionya, Marekani ameionya, ama Donald Trump ameionya. Donald Trump ameionya Iran wasithubutu kupiga meli hizo ya wanamaji wa Marekani. Wakipiga ama wakizishambulia, basi Marekani itaisambaratisha Iran. Huyo ni Donald Trump alitoa ile onyo jana. Iran kwa upande wake wamesema wao ndo wameithibiti na wameifunga mfereji huo. Mpenzi subscriber, mambo yamepamba moto. Kwa sababu gani Marekani imefunga hiyo? Mmoja, kwangu mimi, kwa maoni yangu, mmoja ni kwa sababu Iran imeanza kulipisha ama kutoza malipo kwa meli za kigeni amba kwamba zinapitia hapo na kutoka hapo. Kila meli inalipa milioni 2 dola, lakini si kidola, wanalipa kwa pesa ya Iran. Dola milioni 2, lakini wanaibadilisha kwa pesa ya za Iran au pesa za China. Mmenielewa vile ninavyosema? Hii inamaanisha kwamba Iran na China wameanza kutupilia mbali matumizi ya dola. Kumbuka biashara za mafuta ama ukinunua mafuta kwa Waarabu au kote duniani, Marekani imeweka mpangilio, kila nchi inayonunua mafuta watumie dola. Ndio maanake inaitwa petrodola. Iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni nchi yoyote ile, mkinunua ama mkiagiza petroli au gesi kutoka sehemu yoyote ile duniani, iwe ni ya Uarabuni, iwe ni wapi, lazima uagize kupitia ama ununue kupitia Sarafu za Marekani, yani dola. Sasa Iran kusema kwamba watatoza malipo kwa hiyo barabara, kwa zile meli zitatumia hiyo mpito, na pesa hizo zitatolewa ama zitalipwa kwa sarafu za Iran na sarafu ama hela ya Uchina. Marekani na washirika yake wanaona ni njama ya Iran na China kuisambaratisha uchumi wa Marekani ama nguvu ya Marekani. Unajua Marekani hela yake ndio inaipa nguvu. Pili, inanyima Marekani biashara. Sasa Marekani imeona kwamba Iran ikitekeleza hiyo, na karibu nusu ya biashara duniani inafanya kwa kupitia hiyo bahari, basi Marekani itapata hasara kubwa, itaporomoka, uchumi wa Marekani itaporomoka. Mpenzi subscriber, jambo nyingine Marekani inatarajia ikifunga hapo hiyo sio mpito wa Hormuz na inakataza meli za kigeni kuingia ama meli yoyote kuingia na kutoka hapo, inamaanisha kwamba meli zitaenda kununua mafuta Venezuela, ambaye Marekani ndio inathibiti kule. Kwa hivyo wakienda kununua kule Venezuela, ambaye ni Marekani ndio inasimamia nchi ya Venezuela kwa sasa, na mjue kwamba Venezuela ndio inaongoza kwa uzalishaji wa petroli na gasi duniani kuliko Saudia, kuliko Qatar, kuliko nchi yoyote ile, Venezuela. Na Marekani imethibiti hiyo. So ni mimi ninaona ama wengine wanaona ni njama ya Marekani kuisambaratisha rasilimali ama biashara ya mafuta ama kutatiza biashara ya mafuta katika Ghuba la Uajemi ili isawishi mataifa waende wakanunue kule Venezuela ambao Marekani ndiyo itawauzia. Mpenzi subscriber, na mengine mengi Marekani, Acha tuone itaendeleaje. Mimi ninaona ni mambo ya dola na vile vile mambo ya biashara. Marekani ama Donald Trump anataka nchi ziende zikanunue petroli kule Venezuela ambao Marekani ndio inathibiti. Aya, wacha tuone itakuwaje. Huku tukimaliza maliza haraka haraka, Uturuki naye imekashifu Marekani na imekashifu Israeli kwa kusambaratika kwa mazungumzo kule Pakistan. Na ametangaza kwamba nchi zijiandae kuishambulia Israeli, sababu Israeli ndio kikwazo ya amani, kupatikana kwa amani katika eneo hilo. Penzi subscriber, bwaga comment yako tuone mambo yanaendaje. Kaa hapa hapa huku tukingojea wakati wowote vita iende ikazuka kwa mara ya tatu, sababu kufungwa kwa mfereji wa Hormuz inamaanisha kwamba uchumi wa Iran imo katika hali ya tahadhari, iko hatari. Mimi ni The One Man Army TV.